Hatua hii ya serikali ya Tanzania inakuja kufuatia ujirani uliopo baina ya mkoa wa Kigoma na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo toka mwezi Agosti mwaka 2018 hadi sasa imeendelea kuripotiwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Inaelezwa kuwa hadi kufikia mwezi Julai mwaka huu watu 2673 wamegundulika kuwa na ugonjwa huo, huku idadi ya vifo ikitajwa kufikia 1823. Hali hiyo inaulazimu mkoa wa Kigoma kuchukua tahadhari kubwa kudhibiti ugonjwa huo usiingie hapa nchini kutokana na uwepo wa mwingiliano mkubwa wa raia baina ya nchi ya Kongo na Tanzania unaochagizwa na shughuli mbalimbali za ujirani mwema, yakiwemo masuala ya wakimbizi.
Wahudumu wa ngazi ya jamii wamefundishwa namna ya kutoa elimu kwenye jamii, pamoja na baadhi ya viongozi wa dini nao walishiriki kwenye mafunzo kwa ajili ya kuendelea kusambaza ujumbe. Lakini vile vile kwa maana kupeleka taarifa kwenye jamii tunatumia viongozi wa vijiji, ambapo halmashauri zimetoa maelekezo kwa viongozi wa serikali za vijiji kuhakikisha kwamba wanatangaza kwa wananchi wote kuwa aware na kuchukua tahadhari pale ambapo wanaona dalili aina fulani. Lakini habari nyingine njema ni kwamba katika utaratibu wa kupata vifaa kwa ajili ya kufanya screening tumepata sasa kifaa kikubwa tunaita walk through thermal scanner. Wizara ya Afya imetuletea, ambayo itafungwa katika bandari ya Kigoma ambapo ndo kuna watu wengi wanaingia, ambayo sasa haitahitaji mtu mtaalamu kukaa na kupima mtu kutoka kwenye distance fulani.
Mpaka sasa zaidi ya watu 400 wa kada mbalimbali ikiwemo ya afya mkoani Kigoma wamepewa elimu juu ya namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, ambapo katika maeneo rasmi ya watu kuingia na kutoka nchini nako kumewekwa wataalamu na vifaa vya kupimia wageni, ingawa changamoto inatajwa kuwa bado ipo kwenye maeneo ambayo watu wanaingia nchini kwa utaratibu usio rasmi.
Tunajaribu kwa kiasi kikubwa kuishirikisha jamii katika kutoa taarifa ili mgonjwa akihisiwa aweze kupatikana haraka. Kwa hiyo huwezi kuona vifaa maalum vikitumika kwenye jamii kama vile vya kupima joto, bali kule kwenye jamii tunatumia sana mifumo iliyopo ambayo tumeimarisha sasa.
Mkurugenzi msaidizi wa utafiti na mipango kitengo cha maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu Bashiru Taratibu anasema kwa sasa zoezi linalofanyika Kigoma ni kupima utayari na kutoa mafunzo ya vitendo kwa watumishi wa afya, wadau na jamii ili kuimarisha udhibiti wa ugonjwa huo endapo utaripotiwa.
Kwa hiyo kupitia zoezi hili tutabaini kama kuna mapungufu, na basi tukishabaini mapungufu tutatafuta njia za kuhakikisha kuwa tunaziba hilo gap.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.